Ndũgakĩngũthe.
Welcome back again to DNTV. Kenyans, as we approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more worse, my people. Kwa nini nasema more worse, my people? Now, Kenya imeweza kuwa ni kama the country of goons. The other day, tuliweza kuona some alleged goons waliweza kuingia pale kanisa, pale Nairobi, and it's the capital city of Kenya, my people. Wanaingia pale kanisa eti kwa sababu kuko na mkutano, maactivist wako huko, my people, wanavuruga kila kitu hadi hawana heshima kwa kanisa, my people. And so today pale Kirinyaga County mambo imeweza kuchemka. Why? Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below, kwa sababu Wakenya manzee, hatuna nchi hapa, my people, hatuna nchi hapa kabisa. As we all know, manze, kuna these things ambazo zimeweza kuwa zikitokea in this country na ambazo hazikuwa zinaonekana kitambo, my people. Nasema the goons, alleged goons wamekuwa ni kama yani tisho kubwa kwa Wakenya, kwa wananchi wa kawaida. The politicians wanatumia hao magoons, my people, in order waweze kwenda kuvuruga mikutano ama waweze kwenda, my people, kufanya mabaya kwa wananchi, my people. The other day tuliweza kuona some several goons, the alleged goons walikuwa wameingia pale kanisa, sijui ile inaitwaje, my people, ni All Saints Cathedral pale Nairobi, na wakaweza kuvuruga wananchi na maactivist ambao walikuwa na mkutano pale Nairobi in that church, my people. Lakini today walilisha nyoka, lakini saa hii imeweza kuwageuka. Today pale Kirinyaga County mambo imeweza kuchemka. Why? Because Mr. Excellency William Samoei Ruto, wale magoons ambao alikuwa yani let me say si magoons, lakini acha niseme tu ni the supporters, the UDA supporters, kwa sababu wanaletangwa kutoka several places, several counties in this Kenya, my people, in order wakuje wachie ile mkutano ya Mr. Excellency William Samoei Ruto. Lakini today wameweza kuwageuka because au magoons au masupporters wameweza kupigana wenyewe kwa wenyewe, my people, because ati kwa sababu wao wanabishana pesa zijatosha, eti yo nini nini, my people. Before we continue, let's check this video in order mazee msiseme ati ni story zangu nasema, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
No tũramĩposti. No tũramĩposti. No wamũhũra. No wamũhũra.
Hatirĩ mũndũ ũhũrĩte ũngĩ. No wamũhũra. No. Ĩha.
No woya thimũ. Nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno? Ke. Ke. No wamũhũra. Twende, twende, twende. Eh? Aca, nĩ akũmĩgĩra. Tũthiĩ. No wamũhũra. No wa post. Ĩĩ, ndacioya. Ndacioya.
And so Kenyans, manze, according to my opinion, naweza sema that this government iweze kutake action ku those goons, my people, lakini hawezi take action because ni wao watu wanawatumia. The other day tuliweza kuona senator of Vihiga County, that is Senator Osotsi, aliweza pia yeye kutumiwa goons kuwa pale Kisumu, my people, akaweza kuatakiwa, lakini those goons, after Murkomen ameulizwa whereabout of the goons, aliweza kusema ati some goons wameweza kupotea, wameweza kuflee out of the country, my people, hadi unashindwa this country kama wanaweza endea blogger akuwa amejificha pale Uganda, my people, je, mbona wasiendee magoons, my people, kama wanasema wameweza hadi kutoroka nje ya country, my people? It's so sad kuona hao magoons na wao walikuwa na silent former deputy president Rigathi Gachagua. Walianza hivyo kama mchezo, lakini saa hii the government wameshindwa kucontrol. The other day tuliweza kuona mkutano ya UDA pale hivyo in Nakuru, masupporters wa Susan Kihika na masupporters juu wa nani, my people, wakipigana kwa sababu wa politics. You know politics it's bad, my people. Alafu unasikia kuna some people Reported dead, my people, wengine wako pale hospitali kwa sababu ya politics. Manze tuchunge these politicians, ni sisi wanatutumia, lakini wao hawezi guzwa, wako mbali, hawezi guzwa ati wakuje wavurugu ama wengine nini nini, mo wako mbali, my people, ni sisi wanatumia wananchi kama kawaida, my people. Let's stay tuned, subscribe, hit the notification button, like this video manzee, na mjue ni kubaya because in 2027, as we approach 2027, tumeweza kuona some several cases, na those several cases, my people, tumeweza kusikia Mr. Excellency William Samoei Ruto kama saa hii June 25th, the Gen Z wanaenda pale mtaani kuvuruga nini nini in order wana protest because yani it's a public holiday, wanakumbuka the Gen Z ambao waliweza kupigwa marisasi in 2024, my people, kama unakumbuka, wengine waliweza kuabductiwa, wengine hatujui kwenye walienda, waliweza kupotea ghafla, familia hawajui kwenye walienda, my people. And so Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kusema that mwenye yeyote ataweza kwenda maandamano in that day, my people, in June 25th, my people, today ni June 22, so ni siku mbili pekee, my people. Yeyote ataweza kwenda maandamano ataweza kuikipata because ati wanafaa wanyamaze, wanataka watu wananchi waweze kusahau zile vitendo ambazo ziliweza kutokea in June 2024, my people. Sijui kama Wakenya tutaitikia tusahau, lakini manze it's so sad kuona this government wanatumia anything, wanatumia force, my people, wanatumia kila kitu in order waweze kusilence those Gen Z, my people. Alafu in 2027 hawashtuki kwa sababu in 2027 wanajua vizuri watafanya mawantu waweze kuregister some votes pale hivyo, ma ID waweze kuziregister teketeke in order waweze kupita. 2027 Kenyans kutakuwa kubaya. Let's pray for this country because 2027, my people, Mr. Excellency William Samoei Ruto, first thing, haezi itikia kulose. The other thing, akiweza akilose, my people, hata itikia, the other thing bado akiwin kutakuwa na shida because the opposition na Wakenya hawazaweza kutaka Mr. Excellency William Samoei Ruto aweze kutawala another term, my people. Lakini Kenyans letu ni jicho tu, hatuna vitu za kusema, borake tu uko kadi na unajua mwenye utaenda kuvote na unajua tu vizuri hautaweza kuhongwa na hizi pesa. Lakini shida ya Wakenya ni mnapatiwa pesa, sijui mnapatiwa 500, 1000 in order mnaenda pale hivyo mnaenda kuwa vote, my people. It's so sad, manze. Subscribe, hit the notification button, let's check this video. Ya tusikie vile manze huko Kirinyaga County mambo ilikuwa inakaa, my people. Nimeweza kuona some several goons ndio wanavurugana leo asubuhi 6 asubuhi magoons waliweza kutransportiwa na basi inatoka kuja wachi Mr. Excellency William Samoei Ruto, kusemekana eti Mount Kenya region bado wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto. Mambo imechemka. Subscribe, hit the notification button, like this video, let us leave opinion under the comment section below, au sio? Yeah, where are you heading to as a country, my people? Because 2027 is around the corner, na vile tunaelekea kama Wakenya, my people, mambo imechemka kwa sababu manzee si expect kuona goons in this country. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, that is the former president of Kenya, my people, hakukuwa na those goons, lakini sahi tumeweza kuona some several goons. It's so sad, manze. Subscribe, hit the notification button, like this video, let us leave opinion under the comment section.